Kaja kufukua akaona kama kuna saini ya mfuko. Lakini wakaona tungoje tukamwite kijana mmoja wa mtaani. Kuna kijana akaja hapa kuwasaidia. Lakini kijana alivyoshika jembe kuanza kupiga hivi, ikaonekana kama kapiga kama mfupa.
Mwenye alikuwa hajui, anasema hajui kakake alipo. Kumbe yupo ndani amefukiwa.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, tuko eneo la Kimara Suka, mtaa wa Kimara B, eneo la Matairi. Na hapa niliposimama niko nje ya nyumba ambapo ndani kumetendeka mauaji ya kutisha. Mauaji hayo yamefanywa au yametekelezwa na mdogo mtu amemfanyia mauaji kaka yake, au ameweza kumchoma kisu kama inavyodaiwa na hatimaye kumzika ndani ya chumba anacholala takribani miezi 4. Watu majirani na watu wanaoifahamu familia hii wakijaribu kumtafuta ni wapi alipoelekea kijana huyo. Siku tatu za nyuma ndipo walipoweza kugundua kwamba kijana huyo alifukiwa ndani ya nyumba na mdogo wake huyo kwa madai, na hivyo kuanza kuleta mapolisi na kufukua mwili huo. Ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Zakaria Juma. Twende tukazungumze na baadhi ya watu ambao wanaijua vizuri familia hii, mwenyekiti pamoja na majirani waliokuwa wanawafahamu siku ya kutoa mwili ndani ya nyumba hii. Habari mama.
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Zafra Maenda. Hapa tuliposimama kwanza ni jirani, ila ni mwenyekiti wa tawi la Kimara B. Hapa tulipo ni mtaa wa Kimara B, kata Saranga.
Hebu kama unaweza kutuelezea kidogo kwa ulivyosikia, kwa sababu pia naona ni majirani pamoja na hii nyumba, nini kilitokea?
Tukio ambalo lilitokea mahali hapa, kwanza kabisa kuna kijana anaitwa Gigi Mbawai alipotea toka mwezi wa 5. Mtoto huyu kijana huyu haonekani. Lakini kazi yake kubwa ilikuwa ujenzi suka, maeneo ya suka, ikawa amepotea. Sasa bahati nzuri katika nyumba hii walikuwa wanakaa mkubwa na mdogo. Mkubwa anaitwa Gigi, mdogo anaitwa Bati. Basi sisi tulikuwa tunamuuliza Bati, tunamwambia nani kakako yule ameenda wapi? Akasema bwana, huko taarifa inavyokuja kama huko Suka alitembea na mwanamke wa mtu. Kwa hiyo inaelekea yule mwenye mwanamke wake anamtafuta. Kwa hiyo ameamua zake kukimbia. Wapi? Alitaja kama Morogoro. Basi maisha yakaendelea na tunapeana taarifa, lakini mara mwisho nafikiri siku moja mimi nilijaribu kumuuliza Bati, hivi una picha ya kakaako ili angalau tuitangaze kama wapi yupo? Bado akabaki kusema picha hamna. Mimi huwa wananiitaga mamjumbe. Mamjumbe picha hamna. Basi tuendelee kuulizana majirani zangu kwa sababu mimi ni jirani sana hapa. Tukaendelea kuuliza, jamani tukio ni nini? Tunafanyaje? Tukaishi hivyo, ikawa kuna ukimya muda mrefu. Sasa mara mwisho nikaja kupata taarifa kama kuna mama yao mkubwa ametokea, amezuka hii nyumba, anataka kuwaondoa wapangaji. Na nafikiri tuliongea na Bati huyo huyo akaja kuniambia kama kuna mama mkubwa amekuja anataka kutoa wapangaji, lakini nikasema angalieni kwa sababu sasa hivi kuna utapeli. Kwa hiyo zingatia kuangalia kwa sababu huwezi jua huyo mama mkubwa kweli au vipi na kwa nini hawatoe na anataka nini kuhusu hiyo nyumba. Na ukizingatia sasa hivi tuna changamoto kakako amepotea. Basi ikaendelea na mimi kwa sababu niko na mambo mengi sikufuatilia sana. Sasa tukio ikaja sasa ndio juzi kati tunaambiwa kama nani amepatikana. Gigi amepatikana jamani, amepatikana. Majirani wakawa wamenipigia, mwenyekiti njoo, Gigi amepatikana. Tukaja hapa eneo la tukio. Haya, tukaanza kusimulia na ilikuwaje. Ilikuwa wakati huo mama mkubwa yule aliyefika hapa anasema anataka kufanya usafi katika nyumba, lakini yule Bati mwenyewe mdogo akawa hataki afanye usafi kwenye iko chumba chake full time. Lakini sasa siku hiyo nafikiri kwa sababu mtoto inavyosemekana hatuna uhakika kama anavuta bangi. Kwa hiyo inasemekana kama alikuwa kama amevuta sana. Kwa hiyo kila ukimwambia tunataka, akasema mimi acheni chumba changu nitafanya mwenyewe. Basi mwisho wa siku sasa ikawa sasa yule kijana kama nafikiri alivuta sana kwa sababu ameona kama kuna jambo analijua, kama naye amechanganyikiwa. Kwa hiyo kama anasinzia, walipoona amesinzia wakaenda kuleta askari. Askari wakaja wakamwambia huyu bwana anavuta bangi, na kweli wakamkuta na vipisi vya bangi, wakamchukua wakampeleka zao soba. Basi yule mama mkubwa akapata nafasi na baadhi ya wapangaji waliokuwepo hapa kufanya usafi. Wakati wanafanya ile usafi wakakutana na yani kama alikuwa ni yani ghetto baya sana, mikojo, uchafu wa kila aina. Kwa hiyo wakakutana na sehemu Kama akaona mmoja kakanyaga katitia. Wakasema hapa mbona panatitia? Wakaja kufukua wakaona kama kuna saini ya mfuko. Lakini wakaona tungoje tukamwite kijana mmoja wa mtaani. Kuna kijana akaja hapa kuwasaidia. Lakini kijana alivyoshika jembe kuanza kupiga hivi, ikaonekana kama kapiga kama mfupa, na ule mfuko alio ukapasuka. Kupasuka kuchungulia, akaona hapa sio. Yule kaka kaacha hiyo kazi. Kwa hiyo ikibidi kutokea hapo tukio la kuita maskari, mjumbe wa mtaa wa Shina aje, anaitwa Mzee Mtolela, aje mahali hapa ili kuangalia nini kinachoendelea. Kwa hiyo watu kuangalia kweli ni mtu, na watu zaidi ambao vijana wanamjua zaidi kwa sababu alikuwa tayari ameharibika, wengine wakatambua nguo yake wakajua ni yeye mwenyewe Gigi. Basi ikawa taharuki tena katika mtaa, Gigi kakutwa amefukiwa ndani ya chumba chao amefariki.
Na mwenyekiti, katika maisha, kwa sababu unasema pia na wewe ulikuwa wazazi wao mlikuwa mko close, au walikuwa wanagombana au kulikuwa kuna shida yote kati ya mtu na kakake?
Watoto wakati wazazi wao wapo, kama nilivyokuambia, sisi ni kama family friend na majirani. Familia hiyo ilikuwa familia ya kuelewana kila siku katika familia hii. Lakini bahati mbaya baba alikufa kwa ugonjwa, na mama bahati mbaya alikuwa anavuka kwenda upande mwingine suka, wakati anarudi akagongwa na gari akafariki. Tukamaliza msiba na tukaendelea na matukio. Baadaye familia ilikuja kuwachukua wale watoto. Watoto wakaenda kukulia Arusha. Kwa hiyo wameenda kukulia Arusha ni muda mrefu, wamekuja wakiwa tena wameshakuwa wakubwa, wamemaliza na shule, nafikiri wamemaliza darasa 7, kila mmoja alimaliza darasa 7 kuendelea mbele, wakarudishwa hapa katika hii nyumba. Wakati huo nyumba inakaa tu, yani watu wanajikalia tu, haina uongozo wote, hauna msimamizi wowote, ingaje familia zao walikuwa wanasema kama bado tunaendelea. Basi watoto wakaanza maisha yao. Kwa hiyo hakukuwa na shida, na tulivyowaona tuliona ni vijana fulani wapole. Yani ukiwaangalia kwa mtazamo wa haraka ni vijana mpole, hasa huyo Bati. Bati ni mtoto mmoja ni mpole sana. Kwa hiyo hapa mpaka sasa hivi tukio limefanyika, yani tunajiuliza yani ilianzaje? Lakini watoto walikuwa wanaambatana pamoja, wanashirikiana. Kilitokea nini hapo hatujui zaidi, lakini ni familia ambayo iliishi katika mwongozo wa wazazi vizuri kabisa.
Nini sasa hivi kinaendelea? Kwa sababu juzi ndo inasemekana kwamba mwili umetolewa humu ndani. Nikategemea labda baadhi ya ndugu au watu ambao wanafahamana na familia kama unavyosema, au ndugu zake wa Arusha wangekuwa tayari wameshafika hapa kwa ajili ya kuweka msiba. Taratibu ikoje?
Sasa hapa inaonekana kama kuna changamoto na inatupa taharuki hata sisi majirani. Kwa mara mwisho alivyotolewa mwili kupelekwa mapolisi walivyohusika, wakamchukua yule kijana kuondoka naye. Sasa imetupa taharuki hata sisi tunaujulizana. Hapa tunaambiwa yuko mama mkubwa ambaye sasa naye haonekani. Haya, tunasikia, nimepata taarifa kama wapangaji nao walishaambiwa waondoke. Kwa hiyo kuna kama nilivyokuambia mwanzo, kuna kijana ambao wameshare baba naye amefika, lakini naye tunamtafuta sisi majirani bado, lakini naye anaonekana hana ng'eng. Sasa hawajai kutufungulia, hawajai kukaa wakatulia, tuseme basi tuendelee kulia msiba mpaka ambapo tutakapomzika Gigi, lakini mpaka sasa hivi hakuna. Ndio maana mwandishi wa habari hata umefika sasa hivi hakuna kitu kinachoendelea. Wote tunasikia, kama nimekuambia muda huu nilikuwa mtaa huu, nimezunguka hapa kuangalia nini kinachoendelea, hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo na sisi tunashindwa tumuulize nani, mama mkubwa huyu haonekani, nasikia anarudi usiku sana.
Anarudi usiku wapi? Hapa hapa?
Anarudi hapa hapa, anakuja hapa, wanaendelea na mambo yao mengine, alafu wanasikia kuna ndugu yao mtaa mwingine, wanaenda kule wanalala tena wanaondoka. Kwa hiyo hatujajua nini kinachoendelea kwa kweli.
Na huyo mama mkubwa ndo na yeye wa kwanza pia kugundua kwamba pale kuna kitu ambayo wakati anapoenda kufanya usafi ndani kwa mtoto wake, mtoto wa mdogo wake na mama.
Mama mkubwa ndio alikuwa wa kwanza, kwa sababu yeye ndio alikuwa ameingia kusafisha chumba, kwa sababu baada ya kuona yule kijana amepelekwa soba kule ameshakamatwa, yeye ndo aliingia kusafisha. Kwa hiyo yeye mama mkubwa ndo anatuizinishia kama aligundua sehemu imetitia, aligundua mpaka wakakutana na mwili wa marehemu kwa hapo.
Marehemu anaweza kusema alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Marehemu nafikiri alikuwa na miaka kama 21 hivi, 20, 21. Ni kijana, na huyu mdogo wake kama sio 18, hawajaachana sana.
Na huyu mdogo wake?
Ni vijana ambao tayari walikuwa vijana wanaweza kufanya shughuli zao za kujitegemea vile vile.
Naitwa Mkwele Marata, mkazi wa Matairini. Ni tukio la kuhuzunisha kwa sababu ni mtoto ambaye amekuwa tunamuona.
Na kipindi cha miezi yote minne hamuoni, hamjafanya jitihada yote kama majirani kujikusanya kuona kwamba hata tutembeze picha kwenye mitandao?
Kuna ndugu zao walikuja kutoka mamake mkubwa kutoka Moshi, wakawa wanazunguka mahospitali, Moshi kote, akawa haonekani. Jitihada zilifanyika.
Na mkimuuliza ambaye mdogo mtu aliyefanya tukio hili, kama majirani alikuwa anasemaje?
Sikia yeye mwenyewe alikuwa hajui, anasema hajui kakake alipo. Kumbe yupo ndani amefukiwa.
Na amemfikia yeye mwenyewe.
Haijajulikana, polisi wanafanya uchunguzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.